Sasa msimamo wangu haujawahi kubadilika, kinabadilika cheo, staili ni ile ile. Kona leo tutawapiga spana watumishi wazembe, wala rushwa na waongo, ili mpaka watapike haki zenu. Hatuwezi kuwa viongozi ambao tumepewa madaraka tunasifiana sisi na kulindana, wakati nyinyi mliotuchagua mkampa kiongozi wetu nafasi akatuona sisi hatuwatendei haki. Magari yale hayana heshima kama usimami kwenye haki. Ukuu wa mkoa hauna thamani kama uhangaiki na shida za watu. Utendaji wa kata uwe wa mtaa hauna thamani. Pale Bwawani pale tumemkuta mtendaji wa kata analalamikiwa kwa kuuza maeneo na kuwabana wananchi kuchukua pesa zao. Nimemkamata, nimemtia ndani, TAKUKURU wanaanza naye na polisi wako naye. Na hapa tulipo nimemwona mtumishi ambaye nilishasema simtaki kumwona na nataka achunguzwe, lakini nimemwona yuko hapa. Afisa ardhi njoo, simama, yuko wapi yule? Alikuwa amekaa hapo ulipokuwa amekaa. Ananifahamu huyu hapa. Wewe njoo, yuko chini ya ulinzi, uchunguzi uendelee. Nimemkuta mwenyewe kwa macho yangu anachukua milioni 5 ya rushwa. Wewe simama, wewe unajua, njoo hapa bana. TAKUKURU anza naye huyu. Kwa macho yangu nimemwona, na alivyo mtu ajabu, akaitupa na ile pesa ili asionekane na ushahidi. Nimeshasema ni bora siku moja nikae nywani mwa Bwana kuliko siku 1000 kukaa na wadhalimu. Tena siku aliyokuja Mheshimiwa Rais Mwinyi nimemwona kwa macho yangu, alafu anapewa pesa, nilivyomwambia leta hiyo bahasha akaitupa isionekane, na klipu yake ipo. Unanikumbuka na unajua. Na kama kuna tuhuma zingine hapa atazisubiri, mkitoka hapa mnaanza naye. Hatuwezi kuwa na watu wezi wala rushwa wanakaa kwenye ofisi wanakandamiza haki za watu alafu tucheke nao. Ah, sio mimi, hilo sio la kwangu. Jambo la tatu, mkurugenzi njoo hapa, chukua microphone, tuanze kazi, si ndio? Kwenye halmashauri yako sekta moja ya afya kuna ubadilifu wa fedha zaidi ya milioni 600. Watu wamekula, ziko wapi? Nao watu wako wapi?
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kuna tuhuma za ubadhirifu. Sisi kama halmashauri, hatua tuliyoichukua ni kutoa taarifa.
Wako wapi na hatua gani zinachukuliwa?
Swala hilo lipo chini ya vyombo, lipo kwa jeshi la polisi.
Nani yuko nalo? Jeshi la polisi nani?
Afande OCD ya Arumeru.
OCD njoo nipe taarifa hapa. Ni hela za hao wananchi wataka kujua. Tuambie hawa watu wako wapi na hatua gani? Kifupi tu. Sisi biashara hapa ni ya kwetu hapa, linataka iishe mapema asubuhi.
Walikamatwa na wakawekwa ndani, uchunguzi ukafanyika wa hizo takribani 152,133,000, na baada ya kukaa ndani kwa takribani siku 10 walipata dhamana, wako nje kwa dhamana, na mpaka sasa hivi hatua tuliofikia ni zile sahihi zao zimekwenda kwa mtaalamu wa maandishi, ndio tunasubiria majibu ili tuweze kuendelea nalo.
Kuna 152 na kuna milioni 330 na ngapi?
33 na 800.
Ziko wapi na wahusika wako wapi?
Wamuhusika wa kwanza kabisa ambaye ni ndo alikuwa ndo alikuwa mhasibu msaidizi wa hivyo vituo takribani 8. Huyo mhusika amekimbia na haonekani, ila wengine wote wameshahojiwa.
Muhusika ambaye ni mtumishi wa umma amekimbia na haonekani kwa milioni 330 na kitu.
Ndio.
Hivi hivi anakimbia. Alikuwa na cheo gani?
Ni mhasibu msaidizi.
Kwa hiyo tumeshindwa kumpata mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi tunajitahidi, tunaendelea kumtafuta, jeshi la polisi linaendelea kumtafuta.
Alikuwa peke yake anayekula hizi hela.
Kwa uchunguzi tuliofanya tumejaribu kuhoji watu wengine wote akiwemo DMO pamoja na mkurugenzi, wote tumeshaandika maelezo, lakini yeye mmoja ndio amekimbia.
Kama wale mnaowahoji ni sehemu ya huyo mmoja aliyekimbia, atapatikana kweli?
Tutampata, tunaendelea na juhudi za kumtafuta, tutampata mheshimiwa.
Lini? Lini mtampata?
Atapatikana kwa sababu hao wengine tunaendelea nao na
Na utaratibu wa kiuchunguzi, watu wanaochunguzwa wanakuwa bado wako kwenye majukumu yao. Kuna mtu wa utumishi hapa tusaidie. Mtaalamu wa mambo ya utumishi tunaye? Hakuna afisa utumishi wa wilaya wala wa mkoa. Mnazikimbia njoo huku. Ngoma inaisha hapa hapa. Chukua microphone. Tusaidie kwa taaluma yako. Ni afisa utumishi wa wapi?
Ndio. Arusha DC.
Sogeza tu microphone mama.
Sawa.
Arusha DC.
Ndio.
Utaratibu wa kiuchunguzi unapotuhumiwa ukoje?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watu wanapotuhumiwa, cha kwanza tulichofanya tumewaandikia barua watupe maelezo ndani ya siku 7 ili tuweze kujua sasa taratibu nyingine ziweze kwenda.
Aya, siku 7 zimeisha hazijaisha? Namfahamu, taarifa zote nazo. Ili kablasha lote lina taarifa zenu. Na kila mtu namjua kwa sura yake, na ndio maana hoja yangu moja kubwa nasema uongo staki. Siku 7 zimeisha hazijaisha?
Siku 7 hazijaisha Mheshimiwa.
Hazijaisha. Mpe microphone OCD. Ni OCD.
kusikiliza mkuu.
Umeanza kuchunguza lini?
Nimeanza kuchunguza takribani wiki kama 3 zilizoisha.
Aya, mpe microphone mtu wa utumishi.
Siku 7 hazijaisha.
Kwa wakati mnawaandikia barua siku 7 hazijaisha.
Ndio.
Kwa hiyo uchunguzi umeanza kabla ya kuandikiwa barua kutoa maelezo.
Ndio Mheshimiwa.
Kwa hiyo maelezo ni ndani ya uchunguzi wenu au ni nje ya uchunguzi wenu?
Kwa maelezo ni ndani ya uchunguzi wetu Mheshimiwa.
Kwa hiyo nyinyi mnachunguza tofauti na polisi.
Hapana. Baada
Wao wana siku wiki 3 wamesha tangu waanze uchunguzi. Nyinyi mmewaandikia bado siku 7 hazijaisha. Mwananchi wa kawaida akisema mnalindana atakuwa amekosea. Mi tunajifunza, si ndio? Mimi nilikuwa likizo miaka 3 na miezi 6. Inawezekana nimepitiwa baadhi ya mambo. Askari wetu anasema wana wiki 3 wanaendelea na nini? Kwa sababu mimi taarifa za hata huyo wa milioni 33 najua. Hapa kuna milioni 100 na kitu 50, kuna milioni 330, kuna milioni 33. Ni mtandao huu, ni mtandao wa sekta moja tu ya afya. Na una vituo 14. Kwenye huu mtandao mmoja unaokula hizi hela wa milioni 152 ni vituo 8. Huu mtandao wa pili wa milioni 300 ni vituo 6. Na ni sekta hiyo ya afya tu. Hapa hatujaenda kwingine. Ona Arusha DC inaponuka rushwa. Na ndio maana leo wameamua kunipeleka kwenye miradi ya TASAF. Hakuna mradi hata mmoja wa mapato yao walionipeleka. Hakuna mradi hata mmoja wa pesa zinazoletwa Daktari Samia walionipeleka. Wamenichengesha, wananipeleka mbali kilomita 60, wananirudisha, wananipeleka kule juu nikaangalie nyumba ya mwalimu ili hapa katikati nisione kinachoendelea. Watakula spana mpaka watanyoka. Polisi wana wiki 3. Wao hata siku 7 hazijafanya nini?
Maana yake polisi walianza uchunguzi, wewe mwajiri mkuu hujui.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kulikuwa kuna yani namna ambavyo tulipata ripoti tulikuwa tunaendelea kuna ambao wale wa vituo vya afya pamoja na zahanati wenyewe tulishaanza nao mapema na wameshaleta majibu yao, lakini kuna wengine ndio.
Okay, nimeuliza utaratibu wa kiutumishi. Na unisaidie microphone ikae ili sauti isikike. Sababu sauti isiposikika tutakuwa tunaongea wawili badala ya kuongea na wananchi. Swali langu, utaratibu wa kiutumishi, mtumishi anapochunguzwa hatua gani zinachukuliwa?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, cha kwanza tulianza kuwachukua maelezo kutaka kujua kwamba swala hilo wenyewe wanalifahamu namna gani. Kwa hiyo tulianza na wale ambao.
Yaani hela hazipo, alafu mtuhumiwa anauliza unafahamu vipi hili jambo la hela? Alafu hela zenyewe za afya, yaani maana yake huko kama dawa zimekosekana, kuna watu wanajitibu na familia zao kwa hela za afya. Alafu hapo Makonda anaambiwa uwabembeleze, tunakula vichwa tu, si ndio? Sasa afisa utumishi, jambo la rushwa tuko serious, tuko na wala hatuna utani. Rushwa ni kansa, rushwa inaangamiza haki za watu. Kama ile jambo mkiamua kuliacha liwe la TAKUKURU pekee, maana yake hamtaki kupiga vita rushwa. Maana yake hamtaki kupiga vita rushwa, kwa sababu kama jambo hili lazima kila mtumishi anapobaini mtumishi mwingine amefanya mambo ambayo hayako kwenye maadili ya utumishi, haraka iwezekanavyo ni mara 10 wakuone mnonko kama anavyoniona mimi mnonko. Ndio maana sisi tuna msemo wetu tunasema ni bora siku moja nikae nyuani mwa Bwana kuliko siku 1000 kukaa na wazalimu. Milioni karibia 600 hizi, na kwa taarifa yako najua huu mtandao ni mkubwa na hujaishia hapa, kuna wakubwa wengine wanahusika, lakini tuwapate, lazima tuwakamate hawa, na utaratibu hawezi akachunguzwa mtu yuko ofisini. Au mimi sijui utaratibu bosi, afisa utumishi, tunachunguza mtu anaendelea na majukumu yake. Sasa kati ya mimi na nyinyi nani anaingilia uchunguzi? Eti kati ya mimi naye hoji wale wanaochunguzwa na wale walioacha wanaochunguzwa waendelee na majukumu yao wakiwa kwenye vile vile viti, nani anayepoteza ushahidi eh? Ndio maana leo wakati naongea na mkuu wangu wa wilaya ananiambia, mheshimiwa, hili jambo liko kwenye, naomba. Nikamwambia hatuwezi kulea wezi wakakaa kwenye viti eti kwa sababu uchunguzi unaendelea. Yaani tumwache aendelee kwenye madaraka yale yale, anapokea mshahara wa wananchi aliowaibia. Haya, niambie bosi wangu, hatua gani unachukua
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, swala hili tumeshaliwasilisha polisi na
wewe kwenye utumishi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, swala likiwa linaendelea polisi, tunachofanya ni hao watumishi wengine watakaa pembeni.
Lini wanakaa pembeni?
Kwa kuwa tumeshapokea maelekezo ya watendaji wale wengine, nafikiri tutalitekeleza hilo mapema. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuanzia kesho atakuwa amesimama kwa wale ambao wana suppose kusimama.
Arumeru oye! Arumeru oye! Kweli mtu anachunguzwa alafu yuko kwenye Ni kama yale tuliyoona siku moja na kaka yangu, mtu anachunguzwa kasepa na milioni 9 nafikiri, alafu anatafutwa pale kwamba alikuwa kwenye mnada, yaani yule yule ndo anaendelea kwenye mnada kukusanya pesa, wanamtafuta, alikuwa kwenye mnada nafikiri hivi, alikuwepo hapa sijui. Tutafika kweli hapo? Tutafika, tumechoka sana. Haya ni majukumu yako, na wewe unajua ya kwamba Daktari Samia namna ambavyo anakasirishwa na wizi, na kuna siku alifika hatua akasema, kama unataka kujua rangi yangu kula hela yangu. Alafu sisi watendaji kila mtu amerelax kwenye maeneo yake, hakuna anayechukua hatua. Polisi wana wiki ya tatu wanachunguza, alafu anayemchunguza anaendelea na majukumu yake. Afisa utumishi hataki kumsimamisha kwa sababu anasema alichelewa kupata taarifa. Wao ndio hata wiki moja haijaisha, maanake hata siku 7 hazijaisha, polisi wana wiki 3. Kutakuwa na ushahidi kweli hapo? Tukisema wanalindana ni dhambi, tunakosea? Haya, mweka hazina yuko wapi? Mweka hazina halmashauri ya Arumeru. Tuendelee tusiendelee? Wangapi wanasema tuendelee kuwapiga spana? Eh? Haya, bosi, tuambie lini hawa watu wanakaa pembeni na tuambie wako wangapi? Mimi orodha hapa ninayo.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mara tu baada ya kutoka hapa tutaenda kuandaa barua kwa ajili ya kukaa pembeni ili tuendelee na uchunguzi mwingine ambao anaendelea nao polisi.
Wako wangapi?
Wako wangapi? Asante. Walioko makao makuu wako wawili ambao bado ndio saba, wawili ambao tunapata majibu yao pamoja na wa vituo wapatao 13.
Na wewe uko kwenye orodha? Eh?
Yupo.
Upo. Sasa hawa ni effective. Kwanza sasa hivi hapa wameshasimama kazi. Polisi mnaanza kazi yenu effectively. Nataka ndani ya siku 7 tupate report. Hakuna msalia mtume kwa mtu anayetuhumiwa na rushwa. Upande wa polisi mna mambo ya forensic. Kuna signature zimewekwa, kuna hundi zipo, cheki zilizotengenezwa, kuna benki ilikuwa inahusika kuwalipa, mnyororo wote. Hata kama kuna mtu yuko mbinguni, nitapiga magoti, tutamshusha hapa alipe hela zetu. Kwa hiyo msiogope wala msijali. Na nimesema hapa hadharani ili mjue how serious we are. Hatutaki utani kwenye pesa. Yaani huku tunahangaika miradi haikamiliki. Kila siku akija rais hapa, kaja hapa Daktari Samia, nasimama jukwaani namwambia mheshimiwa, naomba barabara. Kumbe kuna majitu huko anakula hela.